Naitwa Violet Wilson, ni mkazi wa Mwanza, ni mama ambaye nina watoto wanne na kwa taaluma yangu ni mwalimu shule ya msingi. Ninamshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi ya kuwepo katika chuo hiki cha habari maalum kujifunza mambo ya uongozi pamoja na utawala. Na kwa mara ya kwanza niliposikia habari za kozi hii sikuelewa hasa inahusu nini, kwamba kwenye mambo ya uongozi na utawala labda najifunza mambo gani ambayo naweza akawa muhimu kwangu. Lakini baada ya kufika kwenye chuo hiki na kupata mafunzo haya, yamefanyika msaada na yamebadilisha maisha yangu kwa kiwango kikubwa. Nimejikuta kwamba kumbe tunawiwa jamii nzima kuanzia ngazi ya familia kupata mafunzo haya ya uongozi, kwa sababu kila mtu ni kiongozi kuanzia kwenye ngazi ya familia. Tuna watoto, tuna ndugu na jamaa tunaishi nao, tuna wafanyakazi tuko nao. Hata kama we ni mfanyabiashara, kuna watu wanakusaidia pale mahali pako pa kazi. Kumbe swala la uongozi ni kila mmoja wetu anatakiwa apate ujuzi huo.
Naitwa Masawanga Yahya, ni mtumishi wa serikali, natokea Morogoro, nafanya kazi taasisi ya misitu Tanzania. Tuna viongozi wengi katika Tanzania na katika Afrika, lakini kuna shida kubwa ya uongozi. Kuna vyuo vingi vinatoa taaluma hii ya uongozi, lakini bado shida na matatizo ya jamii yetu yako pale pale na pengine yanaongezeka. Kuna umaskini wa kutosha katika jamii zetu, kuna ujinga mwingi katika jamii yetu, lakini visababishi vya vyote hivi ni kutokana na kukosa viongozi wenye maono na mitizamo sahihi juu ya kutatua matatizo ambayo yanaikumba jamii. Hali hii inasababishwa kwa kiwango kikubwa na viongozi ambao wanakosa maono. Chuo cha Habari Maalum kilichopo Ngaramtoni Arusha kimebadili mtizamo huo. Kinaangalia uongozi kwa namna nyingine. Kinatoa kozi ya uongozi ambao unalenga kuleta mabadiliko, sio uongozi wa kuleta wa kufanya kama kwa mazoea.
Naitwa Mchungaji Wilbert Molel, natokea Monduli, kanisa la FPCT Monduli, lakini pia mimi ni mwangalizi wa parish ya Monduli.
Ninawashauri wachungaji wenzangu kuanzia matawi, viongozi mbalimbali katika kanisa waje kwenye chuo chetu hiki, watapata elimu ya kuwasaidia kuboresha uongozi kuanzia familia, jamii mpaka makanisani.
Mimi naitwa Elfas Laiza, ni mzaliwa wa hapa Arusha, lakini pia ni mfanyakazi wa taasisi ya dini, na katika darasa ambalo tumemaliza nilikuwa mwenyekiti wa darasa hilo. Lakini kama kiongozi mimi hapa Elfas Laiza ni kweli ni mwanahabari kitaaluma, lakini nilipoingia darasa hili sikuwa ninafahamu sana kuhusu swala la uongozi, lakini hivi sasa nilipomaliza kozi hii nimejifunza mambo mengi sana. Nimejifunza kwamba kuna uongozi wenye kuleta matokeo chanya katika jamii, na hichi ndicho kitu ambacho kwangu mimi kimeweza kugusa moyo wangu. Jamii yangu iliyokuwa inaishi katika hali ya kawaida tu, inaishi katika hali ya mazoea. Unajua Afrika ukilinganisha na mabara mengine, Afrika ni bara tajiri ukilinganisha hata na Ulaya. Naweza nikasema kwamba utajiri walionao wenzetu umetokana na Afrika, lakini Afrika kwa sababu tumekosa viongozi waadilifu, viongozi wenye kusimamia maono yao, bara la Afrika linaishi katika mazingira kama haya. Sasa niombe kwamba chuo cha habari maalum kwa kweli kinawaandaa viongozi waadilifu wanaoweza kusimama katika nafasi zao, na popote wanapotuangalia hivi sasa, niombe kwamba hakika chuo hichi kinatoa kozi mbalimbali, na mojawapo ni kozi inayomuingiza mtu katika swala la vitendo kama alivyozungumza kwamba hasa zaidi ishu ya uongozi.